Vita ya Bongo Flava imeanza kwa kasi kinoma noma ndani ya mwaka 2024. Sasa hiyo imekuja mara baada ya msanii MARIOO kuonekana akiwa studio na HARMONIZE, na MARIOO ametangaza kwamba kuna ngoma ambayo wanataka kuiachia tarehe 12 mwezi wa kwanza, kwa hiyo mashabiki waweze kukaa tayari tayari kupokea ngoma hiyo. Sasa hili tukio linawakumbusha watu mwaka 2023 pale MARIOO na Alikiba walipojiunga ili kuweza kumshusha Diamond Platnumz walipoachia ngoma yao ya Sumu. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hiki kisanga ambacho kimetokea, maana mambo yameanza kwa kasi ile mbaya, yani ndo kwanza mwezi wa kwanza, lakini tayari wasanii wameshaanza kurusha makombola, yani hakuna kutulia. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Mali Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambapo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Mwaka 2023, yani mwaka uliopita, Diamond Platnumz alitangaza kuachia mvua ya mawe, yani ngoma za mfululizo, na aliwaahidi mashabiki zake kwamba hakuna msanii yoyote kutoka hapa Tanzania au Afrika Mashariki atakayeweza kumfikia hata kidogo, yani atakaa trending namba 1 ndani ya mwaka mzima. Na kweli Diamond Platnumz aliwatisha watu mara baada ya kuachia ngoma mbili kwa mpigo. Aliachia Yatapita, akaja kuachia na Zuena. Ngoma zote zilifanya vizuri ile mbaya na zilikaa namba 1 kwa muda mrefu sana. Sasa kauli ambayo aliitoa Diamond Platnumz iliwakera baadhi ya wasanii pinzani ambao wanabifu na Diamond Platnumz kama Alikiba, HARMONIZE na wengineo. Alikiba akaamua kuingia studio na MARIOO, wakatengeneza ngoma inayoitwa Sumu. Ngoma hiyo ndiyo ilienda kumtoa Diamond Platnumz namba 1 na kusababisha gumzo kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hilo tukio hatimaye limejirudia tena ndani ya mwaka 2024. MARIOO yule yule ambaye alifanya ngoma na Alikiba iliyoenda kukaa namba 1 na kuvunja kiapo cha Diamond Platnumz ameonekana yuko studio na HARMONIZE, na wamesema kwamba wana ngoma yao mpya ambayo tarehe 12 mwezi wa kwanza wanatarajia kuiachia, na hiyo ngoma ni ya MARIOO. Lakini pia ikumbukwe kwamba sio mara ya kwanza MARIOO kuingia studio na HARMONIZE. Walishafanya ngoma ya kwanza inayoitwa Naogopa, ngoma ambayo ilipata mafanikio makubwa kinoma noma. Yani in short ilikuwa ni ngoma kali na ilipendwa sana na watu. Lakini pia ukizingatia MARIOO kukutana na HARMONIZE ilikuwa ndo mara ya kwanza kwenye ngoma na wote walikuwa wanafanya vizuri, kwa hiyo mashabiki walikuwa wana hamu ya kujua ni kipi ambacho kitafanyika humo ndani. Sasa wawili hao hatimaye wameamua kuanza mwaka wao kabla Diamond Platnumz hajaanza makeke yake. Wameamua kuingia studio na wametangaza kwamba wataachia ngoma hiyo tarehe 12 mwezi wa kwanza. MARIOO ndiye aliyetangaza, kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba hiyo ngoma ni ya MARIOO, amemshirikisha HARMONIZE humo ndani. Ni kipi ambacho kitatokea kwenye hiyo ngoma? Je, itaweza kuvunja rekodi kama Diamond Platnumz alivyoanza mwaka 2023, yani mwaka jana? Ngoja tuone ni kipi ambacho kitatokea. Lakini kolabo hiyo imechukuliwa tofauti na mashabiki wa WCB, yani wao wameona kama vile wameungana ili kuweza kumshusha Diamond Platnumz, kitu ambacho kimepingwa na mashabiki wengine kwenye mitandao ya kijamii. Japokuwa MARIOO alitangazwa mapema kabisa kwamba alifanya kolabo na Diamond Platnumz, lakini kolabo hiyo mpaka leo hii hapa hatujui imefikia wapi. Kwa hiyo watu wakaona kama MARIOO sasa anaamua kulipa kisasi kwa kufanya kolabo na mahasimu wa Diamond Platnumz, kwa kuwa Diamond Platnumz alikataa kuachia kolabo yake. Tumeona MARIOO amefanya kolabo na Alikiba kama nilivyokuambia, lakini pia alifanya kolabo na HARMONIZE na amerudia tena kwenye ngoma hii mpya ambayo wanatarajia kuiachia. Video ambayo unaiona hapo kwenye screen yako ni video ambayo inamuonesha MARIOO akiwa yupo studio pamoja na HARMONIZE na wakionekana wakiwa na vibe kubwa kinoma noma. Kwa hiyo tutarajie project kubwa kabisa kati ya wasanii hawa wawili kutoka hapa Tanzania. Yani vita imeanza mapema kabisa. Dondosha maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na historia ambayo nimekuletea, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Mali Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambapo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.